Tumekuja kuchukua mambo hapa. Eti mimi nije kutembea tukubeba mambo hapa? Eti nikija hapa nimekuja kuchukua nini? Mchele? Lazima tukija tuje na nini? Na majibu. Kwa kuwa mlivyotuchagua mlitupa ridhaa ya kuongoza nchi. Sisi lazima tuwajibu kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tulipo inatosha kusema watu wana upendo na chama chao. Inatosha kusema watu wanampenda rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan. Itosha kusema kwamba nyinyi ni watu wa maana sana. Najua ratiba yetu ni fupi, na hapa tulipo naona kuna watu wana bahasha, kuna wengine wana mabango. Kwa hiyo mimi niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hao wamejikusanya hapa, sio kuja kunishangaa mimi. Maana yake wana mambo wanayotaka wapate majibu yake. Lakini la pili, wamekuja kwa sababu wana imani chama kina majibu. Tukienda kwa mtu kila mara anakuambia njoo kesho, njoo, utaenda tena? Kwa hiyo wana imani kwamba chama kina majibu. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu hata dakika 5 tu nipate nafasi ya kuwasikiliza. Naomba nianze na mabango. Madai, tuna madai ya mwaka 2022, mkurugenzi wa halmashauri shilingi milioni 22 kupitia sekondari ya Salame. Tunaomba utusaidie mkurugenzi, tunaomba hela yetu. Mpe microphone mkurugenzi. Unadaiwa au udaiwi?
Mheshimiwa, sekondari ya Salame ni sekondari za SEQUIP zile mpya ambayo fedha iliingizwa hapa Magugu sekondari. Kwa hiyo kuna mikataba yote ilikuwa ni kati ya kamati ile ya ujenzi pamoja na hao ambao wanadai. Sasa sijajua hao wanadai kitu gani.
Haya, huyo mwenye kamati ni nani
Mwenye kamati ya
ya sekondari yuko anasimamia ujenzi?
tulikasimisha kwenye kamati ile ya sekondari ya Salame.
Nani muhusika?
Mhusika mimi ndio nimekasimisha kwenye kamati.
Tunataka hela yetu sasa.
Naomba nichukue nifuatilie kwa sababu sijajua anadai kitu gani. Sijajua anadai kitu gani kwa sababu pale.
Tulishachoka sisi kufuatilia, si ndio? Haya, tunakupa hapa hapa. Fuatilia, una simu, una kila kitu. Fuatilia hapa utuambie hela yetu unatupa lini. Dakika 3. Manyara we.
Abiria Mtaka Mtaka, niko hapa Magugu, lakini
Jamani, au nakosea? Eh? Tuko sawa eh? Haya, tuendelee.
naitwa Abiria Mkama Mtaka, naishi hapa Magugu, lakini zamani nilikuwa nikiishi Dareda. Dareda sekondari walinidhulumu hela zangu.
Wapi tena? Sekondari tena.
Dareda sekondari walinidhulumu hela zangu kwa sababu walinipa kazi kupitia wasimamizi toka 2014, napika vidato vyote cha 4 na cha 2, 2015 cha 4 na cha 2 na pamoja na 2016
Mama basi, mama basi, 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 basi. Hii sekondari iko kwenye halmashauri ipi?
Halmashauri ya Babati.
Eh?
Yuko wapi mkurugenzi?
Babati. Haya, anayehusika na hiyo mkurugenzi, si ndio afisa masuhuli?
Ni mkurugenzi. Ndio. Yuko wapi Anambogo?
Mama, watu hapa ataanza kulia bure.
wamenidhulumu milioni 5.
Mama tulia, mama, na mimi nitalia bure.
Yuko wapi mkurugenzi jamani? Mwiteni Anambogo. Pishani mkurugenzi apite, mwambieni aje huku.
Tunamuita mkurugenzi anakuja hapa. Mama Usilie mamangu.
Mwezi wa 8 2021.
Umekuja mwezi wa 8 2021.
Ndio.
Mama wewe ulihudumia mwaka gani? Weka vizuri hivi microphone.
Nilihudumia mwaka 2014 na 15 na 16, nikafuatilia kwa DO, mama Mpana alifariki, akawaambia mpeni mama hela zake kwa sababu alifanya kazi na hela sio za kwenu, alitumia hela zake. Nikaenda kwa mkurugenzi naye akawaambia kwamba mpeni hela zake, lakini bahati mbaya na yeye ni marehemu.
Na hizo ndio nyaraka zako.
Ndio.
Yaani unafuatilia madeni mpaka watu wanakufa bado hawajakulipa tu.
Baba, nina watoto walemavu wawili, ni viziwi, yu mwingine yuko hapa na watoto. Sasa hivi sijaingiza shuleni.
Shilingi ngapi unaowadai hao?
Ninawadai 5,879,800.
Haya, nakulipa hapa leo leo. Mungu akulinde.
Ilikuwa ni baba yangu.
Kagua hizo nyaraka, kama ni halali tunamlipa hela, hatutaki madeni. Acha tuwalipie hao na chama chetu kipate heshima yake. CCM oye! Mtu anadai tangu mwaka gani?
2014, 15, 16, kwa mzima ninakwenda nimeweka chakula changu. Mwaka 2014, 15, 16 nimefuatilia, unaniambia eti mimi utasani, mimi sio timu, si nani, siwezi kukaa na viongozi wenyewe ndio wanakaa. Halafu ni utasani kwa mimi nakaa nao watu wa wote ndio baba wangu mimi wananiambia wao nione
Basi mamangu.
hapa ni mlemavu.
Na mtoto
Mtoto ni mlemavu, ana watoto sita, lakini nimeshindwa kusomesha.
kwenye haya maisha, kwenye haya maisha. Haya, nisaidieni microphone sauti. Kwenye haya maisha ndugu zanguni, hizi nafasi tumepewa tu. Sio kwamba sisi ni bora sana. Ni upendeleo tu wa Mungu. Unapomwona mwenzako anaumia, fikiria angelikuwa mama yako anakuja kudai hela yake, tena na watoto viziwi, anashindwa kusomesha, inakusaidia nini? Na mimi naulizaga watumishi wenzangu, hasa wale watumishi wa umma, kujilimbikizia mali na kunyang'anya mali ya maskini inakusaidia nini? Haya bwana,
Anasema kwamba sijui milioni 1 sijui ilifanywa nini, lakini hizo siona ni hizo 1,140,000 na 3,500,000.
mama subiri. Haya, weka vizuri microphone mkurugenzi. Yaani unapoongea wewe ni mwalimu, mikono inaongea zaidi kuliko sauti.
Hapana.
Weka vizuri microphone. Tuambie hizo nyaraka umezikagua, halali na haki yake ni shilingi ngapi?
Nilizoziona ni 1,140,000 na ambayo alihudumia wasimamizi wa mtihani wa kidato cha 4 2015, na nyingine 3,500,000 ambayo alihudumia wasimamizi wa mitihani ya kidato cha pili na cha 4 mwaka 2014.
Haya, naomba msikilize.
Ni kitoto inakuwa 4,641,041.
Haya, unamlipa lini hiyo hela? Kumbe mimi nilichopata hapa, nimemtega vizuri mkurugenzi, kaingia kwenye mtego. Yeye alifikiri mimi na mahela huku ya kugawa. Sasa wewe umebaini kweli anawadai milioni 1 na laki ngapi?
1,140,000 ya kwa huduma ya 2015.
1,140,000 na milioni ngapi? Deni la 2015. Alafu
Alafu deni la 3,500,000 ni deni la 2014.
kwa jumla 3,500,000
3,600,000, 4,640,000.
ukijumlisha
Hizi ambazo mwezi
inakuwa, tulia tu, inakuwa 4,641,000.
641,900.
Haya, lini unampa hela yake?
Ndani ya wiki moja nitaenda kule kwenye ile shule kwa sababu ana pesa za chakula na kwa sababu ilihudumia ile shule iko Dareda.
Hiyo shule iko wapi? Dalila ni wapi?
Dareda ni kilomita kama 52 kutoka hapa.
Kutokea hapa. Haya mama, sikiliza. Wewe unapanda kwenye gari ya mkurugenzi sasa hivi. Tunaenda wote kwenye hiyo shule. Ukalipwe pesa yako. Angesema halitambui deni sawa. Na hiyo hela mnamlipa milioni 5 kwa sababu na hela yake ya usumbufu. Tangu miaka hiyo anadai mpaka leo hii. CCM oye! Samia oye! Yeye alitegemea mimi na hela. Walikula wao, walipe. Haya, la pili, deni lile pale unadaiwa, tulia kwanza. Unadaiwa mkurugenzi. Wamesupply kwenye shule wale. Mama, leo unapanda gari ya mkurugenzi.
Mheshimiwa, deni nililohakiki, deni ambalo lina mkataba na nililoweza kuhakiki ni la Moleli,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, gari yako iko wapi?
itakuwa imepaki.
Na mkurugenzi, nani driver mkurugenzi wapi? Njoo mchukue mama akuta anakula kiyoyozi. Njoo hapo, njoo. Hizo gari zote ni hela zenu hizo. Mwache mama amekula, amekaa mno juani, mpisheni mama hapo. Anakaa kwenye gari ya mkurugenzi anakula AC.